Yenye unataka.
We ni niekee yeyote tu bora katu.
Unataka kuniambia hujui kutumia?
Ah, baby sasa wacha maziara baby, kachangamuke baby wangu.
Si nilidhania wewe ndo umekuja kunionyesha cartoon.
Ah, baby nichangamkie tu nielewe kwa hili.
Ama
Kusaidie. Tusaidie ka remote. Kuna HDMI. Atuweke wapi? Hivi TV ama TV? Sasa baby, wacha tuoche chat sport kwa sababu sioni katuni.
like na si utafute.
Ah, baby wacha tukaochi. Naona iko na mambo mazuri hapa kwa sababu na
Sawa basi, alafu nilikuwa nafikiriaje tutaenda kuona wazazi wangu lini?
niambie. Sasa wazazi wako si mitawaona tu, tunaongea kwenye WhatsApp na watumia picha baby.
Lini? Hapana, WhatsApp hiyo si ya maana.
Sina wapigia online, tunaongea live.
Najua, lakini nataka uende ukajitambulishe nyumbani.
Ah baby, lakini sasa itakuwa vipi mimi unajua? Mimi ningependa kama tunaongea nao live, yani na Snapchat.
Lakini nilikuwa nafikiria kwenda kuona nyumbani ndo vizuri.
Ah, kweli?
Ndio.
Ah, hebu tuone kama Monday itawezekana kwa sababu unajua pia tumekuwa kwa busy na maisha ya kule kwenye kazi huko.
Na sasa isipowezekana utaenda lini?
Ah, Saturday.
Unajua kila wakati uko kazini, sasa mimi nilikuwa nafikiria ujitenge wakati mmoja uende nyumbani.
Sasa baby wewe unanikomoa kwa sababu hapa sikuelewi tu. Mimi nyumbani nitaenda, mimi mwenyewe original tu nitaenda baby. Usikuwe na wasiwasi na mimi.
Najua utaenda, lakini hivyo ndo wewe ushinda ukisema utaenda ujaijifikisha.
Lakini unajua kama mimi mwenyewe nikakutongoza, sio? Sasa tuko pamoja tumeoana, si kweli? Alafu tunatarajia mtoto. Kwa hiyo nyumbani si nitakosaje kwenda wakati wewe ni wa kwangu?
Najua tunatarajia mtoto, lakini si kwanza ujifikishe nyumbani angalau wakujue.
Nataka tuende na kopi, nataka tuende na kopi, tusikuwe na photocopy, nataka tuende na kopi sisi.
Sasa tutangoja kwa wakati mrefu.
Hapana baby, kama kweli tunapendana tu tuende na kopi ndio isikuwe na mambo mengi, unajua?
Sawa basi.
Au vipi? Ah, tukaoche pale si chat si poti sijui.
Sawa.
Na ukuwa unanipa mapenzi ya dhati kwa sababu siku hizi unajua dunia imeharibika. Usiponilegeza we mwenyewe basi utakuwa unajiungulia mwenyewe.
Sawa.
Au vipi?
Ndio.
Alafu unanipikia mahamri ambayo yameenda shule, unanielewa?
Si unajua kwa mabishi najua.
Kweli?
Eh.
Wewe ni wa kwangu, ni kama msomi. Maziara hayo. Ha, tukajiangalilia hapa vipi?
Unaionaje hapo?
Ah, safi sana. Sasa baby, unajua kati ya Valentine Day, unajua Valentine Day siku yenye kupenda nao.
Hata iko karibu.
Sasa mimi niko na yani niko na kakitu ambako nataka kukuletea, yani kakitu inaitwa zawadi. Nataka kwenda kununua rangi ya red, eh? Hey, sasa tukajipake ile siku. Unajua si ndio, unajua kama ni zawadi mimi nakuletea mimi maanake.
Utaenda peke yako? Unataka kuitia wapi?
Sasa unajua kama rangi red tunajipaka sisi sasa. Hiyo siku tunapendeza, alafu tunapendezeshana baada unanielewa? Eh?
Nakuelewa.
Sasa unichumu basi ama una mwingine wa hifadhi? Na we mtamu kuliko asali ya nyuki.
Hiyo ya kwa hewa.
Hey, we utaniua, ngoja. Sasa fanya hivi, wacha mimi niende rangi. Manake hiyo Valentine Day nataka ikuwe sambamba kwetu, manake unajua mapenzi ya dhati mimi nakupa. Hata sitaongea mengi.
Sawa, lakini usikawie.
Sikawi, manake mimi nakuletea rangi.
Sawa.
Tujipake ile siku ya Valentine Day. Nice. Sijui wanasema kame nice.
Sawa, kwa heri.
Sijui mangire mangire. Suimbe hiyo. Kame nice.
Si unajua sifahamu kuimba.
Awe mwimbi. Ah, baby usikuwe na wasiwasi, ni wa kwangu.
Sawa, usikawie.
Alafu nakupendaga sana. Wewe ndio mtoto wangu, nakuta baby, utaniambia pamba sijivalishe mimi mwenyewe.
Nakupenda pia. Sawa.
Shaka baby. Wacha nije au vipi?
Usikawie.
Ah, inafungwa na reverse baby, nimesahau sahau.
Buruta.
Oh, sana.
Sasa alafu huyu mwenye anajiita bebi wangu, kazi yake ni Kiswahili tu, hakuna kitu ingine yenye anajua. Cha kwanza si unajua nakuanga na mwingine hapa. Hai hapo. Mambo. Si ukuje unitembelee leo, nimebaki peke yangu. Sijui amesema ameenda wapi huko, lakini sijamsikiza. Ni kitu si ukuje. Ninakumiss. Sawa. Usikae. 30 minutes na kungoja. Sawa. Usikae wewe, acha kunipea hizo mambo. Yes, unajua hiyo ni obvious.
Sawa. Bye. Hey babe, mambo.
Baby, niko salama, uko aje?
Karibu.
Salama. Nilikuwa nimekumiss.
Hi. Nilikuwa nimekumiss pia.
Uko salama?
Niko poa.
Yule mswahili wake anasema amewasilika ama nimewasilishwa?
Labda uniambie.
Achana na hiyo, mimi nimefika.
Karibu kiti.
Uko aje? Ngoja kwanza, kuna kazawadi nilikuwa nimekuletea hapa.
Oh, hiyo ni yangu.
Hii ni yako.
Asanti. Sasa nilikwambia wewe ndo baby, huyo mwingine hawezi niletea kitu.
Achana na huyo, achana na huyo kwanza.
Asanti.
Uko aje?
Niko poa.
Niko salama? Si tunaweza kaa?
Ah.
Aya.
Si nilikuwa nimekumiss.
Niambie sasa. Sijui unisalimie mara ya pili.
Nataka kusalimiwa tena.
Hivyo hapo.
Uko poa?
Niko salama.
Umepotelea wapi?
Sijapotea.
Siku hizi mpaka nikupigie simu huwezi jileta.
Unajua mimi siwezi kupiga simu, unaelewa?
Huwezi nipigia kwa nini? Sasa unajua wewe ndo unapenda.
Sinaweza piga nipate maybe mmekaa na yeye hapa.
Si nilikwambia uachane na huyo mwingine.
Na nikipata naye huwezi ongea bado nikipiga.
Hana shida.
Hana shida. Uko sure?
Simuogopi, simpendi.
Haya. So ni mimi.
Wewe tu.
Acha kwanza tafute sabuni ya rojo hiyo maneno.
Acha hizo.
Si unajua
Unataka kuniambia hiyo ni news?
ni news, lakini unajua hizo vitu zinakuzanga moyo, unasikia utamu hadi kwa kuja ndogo huko chini.
Sasa hiyo ndo imekufanyikia?
Ah, acha tu tusiongee.
Oh, sawa basi.
Na umesema unaenda wapi?
Sijui ameniambia ameenda wapi huko.
Na hapa kwanza, achana na yeye hapo. Na ndio kidogo tufaruku, si ndio?
Sasa haraka tena.
Hapana, si unajua akileta mimi sitakangi maneno mingi. Mimi ni mtu mpenda amani.
Oh. Sasa mpenda amani lakini bado unaogopa.
Kuna kuogopa na kupenda amani. Hiyo ni difference.
Sasa yako ni gani hapo?
Kuna difference. Ya, mimi napenda amani, simuogopi lakini.
Sawa basi.
Si unaelewa?
Sawa.
Haya.
Hata sijui nianze wapi.
Anzia tu mahali popote.
Nataka uniambie juu ushafika.
Wow.
Nini tena?
Kine.
Wanasema baby uko mbali na wangu, yaani baby wangu leo namupamba kama ilivyosemwa Valentine Day. Unajua kama baby wangu nimemwahidi gift ambayo nampa mimi. Nampa mimi. Baby wangu karangi mimi nakupaka. Okay. Vizuri sana. Naona uko na mgeni, uko na kamgeni. Valentine itakuwa kubwa kubwa. Haujambo.